Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Leo tunazungumza katika al-ajaibul makhluqat, maajabu ya viumbe. Tunapozungumza al-ajaibul makhluqat, maajabu ya viumbe, basi leo tutamzungumzia kiumbe anaitwa njiwa. Njiwa ni moja ya viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba na amewaleta katika dunia hii, na ni katika viumbe rafiki ambao wanapenda sana kuishi na binadamu. Na mwanadamu mwenye kuwajua viumbe hawa, al-ajaibul makhluqat, maajabu ya viumbe, tafuta hicho kitabu utastafidi mambo mengi. Njiwa ameumbwa na Mwenyezi Mungu, pamoja na kuumbwa na Mwenyezi Mungu kama alivyo kuku na ndege wengine, lakini njiwa amekuwa na maajabu ya pekee sana. Njiwa anampenda sana binadamu, na binadamu tunawapenda njiwa kama ni ndege wa mapambo katika majumba yetu. Na pamoja ni kuwa ni ndege wa mapambo, njiwa wamekuwa na tabia za ajabu. Mathalan, njiwa unaweza ukaamka asubuhi ukakuta wao wamegoma kutoka nje. Hii ni ishara wanakujuza aidha kutakuwa na msiba. Njiwa wanagoma kutoka nje, na wanaweza wakatoka wakiwa wamesimama kuelekea upande mmoja, ni ishara kwamba kuna ugeni unakuja. Wanaweza wakaamka alafu ukakuta wamesimama, njiwa wote wamekuwa wamezohali, wamesimamia mguu mmoja. Hiyo ni ishara ya kukujulisha kwamba kuna tatizo mfano wa msiba. Na wanaweza wakaamka wakiwa wamefurahi sana. Hii ni ishara ya kukujulisha kwamba kuna neema, kuna riziki, ama kuna mgeni ambaye atagusa moyo wako kwa furaha, atakuja. Kwa hiyo wamekuwa na vitu vingi sana ambavyo vina wanazitoa kama ishara katika maisha ya wanadamu. Na njiwa kama njiwa, pamoja na matukio yake, njiwa ana tabia za ajabu. Wewe unayewamiliki njiwa, ikitokea unaumwa, njiwa watainama, watahuzunika, watapoteza furaha ya kula kwa kukuuguza wewe, na siku wakichangamka umepona. Na kama wanaona ni ishara ya wewe kuelekea kifo, wana uwezo hata wakahama katika nyumba, na hasa unapojua kwamba katika nyumba hii hatuna mtu mwema zaidi ya huyu aliyekuwa akitulea. Njiwa wana tabia ya kusoma, kusoma kwao kumjua nani anatupenda na nani hatupendi. Na wakikujua mtu unayewapenda, wakikuona barabarani hata kama ni mtaa wa tatu, basi wataongozana na wewe kurudi nyumbani kwa furaha, kwa kujua kwamba kipenzi chao umerejea nyumbani. Hao ni njiwa. Na njiwa pamoja na yote haya, ukumbuke njiwa ni moja ya viumbe ambao hata Mwenyezi Mungu aliwatumia katika ishara kwa baadhi ya manabii. Kwa mfano, mwana wa Mariam, Wakristo wanaamini kwamba alibatizwa mwana wa Mariam. Hatukusudii kuzungumza ubatizo, ila siku zijazo tutazungumza, muda upo inshallah. Alipokutana na Nabii Yahya bin Zakaria, ama wanamuita Yohana Mbatizaji, katika mto Jordan, alishuka njiwa, yani malaika alishuka katika umbo la njiwa. Unaona, akushuka katika umbo la kunguru. Na hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka Maka kwenda Madina, alipokuwa ameingia kwenye pango na sahibu yake Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, makafiri walipofika pale wakakuta njiwa kataga, afukalalia mayai yake. Kwa nini? Kwa maana njiwa hutumika katika ishara kadha wa kadha, katika kuleta kheri, katika kuonyesha dalili. Na ndio maana hata watu waliokuwa wakiishi zamani, mfumo wa simu mawasiliano ulikuwa hakuna. Walichokuwa wakitumia, walikuwa wakitumia njiwa au mwewe. Watatuma njiwa kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa kwamba nini kinakuja, kama kuna balaa, kuna ugeni, kuna jambo kadha wa kadha, kwa sababu njiwa alikuwa anatumika kupeleka na kutuma barua. Na ndio maana hata ukiangalia katika baadhi ya mitandao ya kijamii kama vile Twitter, wameweka alama ya ndege pale kuonyesha kwamba ni ujumbe wa haraka. Kwa hiyo utakuta kwamba njiwa alitumika sana kwa zama za watu waliopita kabla. Lakini pamoja na njiwa kutumika sana, njiwa alikuwa anatumika kwa mlengo upi? Njiwa alikuwa akitumika kwa ishara nyingi tumezungumza. Na pia katika maisha ya kawaida, njiwa hutumika katika mifumo ya tiba za kiroho. Mifumo ya tiba za kiroho, njiwa hutumikaje? Hutumika katika kuondosha matatizo na kuongeza kheri. Huyu ni njiwa. Kwa sababu gani? Njiwa ni moja ya viumbe rafiki sana, ila kama hujamjua ndio njiwa atakusumbua na utamuona ni ndege asiyefaa. Njiwa hutumika kwa ajili ya kufungua maruhani, na njiwa hutumika kwa ajili ya kufukuza majini. Ni njiwa. Japokuwa wengi tunamfahamu kwamba njiwa ni ndege anayetumiwa kwa majini, wengi tunafahamu hivyo, lakini kwa wale watu ambao hufanya makafara makubwa humtumia njiwa pia hata kwenye michezo ya mipira kwa ajili ya kuhamisha goli ama kuruhusu goli. Nafikiri kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru zamani ambao ulikuwa ukiitwa uwanja wa Taifa wakati huo, tulikuwa tukiona mechi za Simba na Yanga, njiwa anakuja anakaa juu ya goli, akiruka tu goli limeingia. Unaona, tulikuwa tukiona hayo matukio wale ambao tulikuwa tukienda uwanjani. Sasa mimi sifundishi watu kutumia njiwa kwa matumizi mabaya, ila naelekeza ajaibul makhlukati, naeleza maajabu ya viumbe. Miongoni mwa viumbe ni njiwa. Kama vile katika maajabu ya viumbe kuna kiumbe anaitwa samaki. Samaki ni kiumbe wa ajabu ambapo ukimchukua ile shombo yake ile, ukimwekea mtu alielewa mpaka akapoteza fahamu, chukua shombo ya samaki mwekee puani, ulevi unakata hapo hapo. Unaona? Kwa hiyo tukija kumzungumzia samaki siku yake tutakuja kugusa hapo inshallah. La ukae nayo hiyo dondoo. Kwa hiyo njiwa hutumika katika kufungua maruhani, hutumika katika kufungua majini waliofungwa kichawi. Njiwa hutumika katika kupandisha nyota, na njiwa hutumika katika kuainisha, kumhamisha mtu katika mji. Yaani mtu mnataka ahame katika mji, watu hutumia njiwa. Njiwa hutumika katika kuwafukuza majini mahaba, na pia njiwa hutumika katika kumkumbusha mtu aliyesahau majukumu yake kwenye familia. Njiwa hutumika kumvuta mtu kimapenzi. Njiwa hutumika katika kufungua biashara na kuifanya biashara yako kuwa yenye kutengenezeka. Na njiwa hutumika katika kutibu maradhi ya degedege. Katika kutibu maradhi ya degedege, njiwa huchukuliwa mifupa akachanganywa na majani ya mbaazi, kivumbasi na udikaraha, basi akafukizwa mgonjwa aliyesibiwa na matatizo ya kishetani, huku akisomewa visomo kama Suratu Rahmani, Muzammil, Yasin, Suratu Mulki, Suratu Dukhani, Surati Dhariyati na Suratu Kafi. Hutumika kusoma visomo vya sura hizo huku anafukizwa mifupa ya njiwa. Na pia njiwa pamoja na kutibu hivyo degedege, hutumika kutibu hata maradhi ya kifafa kwa mfumo kama huo. Na utachukua udikaraha, utausaga, utachukua asali, utaweka, utakuwa ukimnywesha baada ya kusoma Suratul Jini 3 kila siku kabla ya salati, baada ya salati subhi, kisha akalishwe yule mgonjwa ambaye anasibiwa na maradhi hayo ya kifafa, na asitoke nje isipokuwa jua limefika wakati wa dhuha, limepanda, maanake kwenye mida ya saa mbili mbili na nusu, saa 3 ndo mtu anaruhusiwa kutoka nje, kwamba asitoke nje mpaka jua lipande. Kwa muda wa siku 7 biidhnillahi karim, mtu anaweza kupona kifafa. Na pia njiwa huweza kutumiwa kwa watu wenye maradhi ya stroke. Wanasema utachukua damu ya njiwa alafu utachanganya na siki ya mnazi, utakuwa ukimpaka mtu aliye stroke, biidhnillahi karim, huyo mtu atapona. Kwa njiwa ni moja ya viumbe rafiki sana, ambapo kadri unapokuwa unakaa nao kuna vitu vingi, hata kama utavigundua, hata kama wewe umefungika riziki, wewe unayewamiliki njiwa, basi chukua njiwa, ngano, mtama, warushie, alafu nuia wakati wanakula, mwambie Mwenyezi Mungu nifungulie riziki kadha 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 kadha. Mwenyezi Mungu atakufungulia kabla halijazama jua, utaona riziki ikiwa imepatikana. Hao ni njiwa. Kadri unavyowapenda na mambo yako utaona yakiwa yananyooka. Ni viumbe wenye maajabu mengi, na tuwapendeni njiwa. Tuwafuge kwa wingi katika majumba yetu, ila uvumilie adha yao ya kuozesha bati, kwa sababu hawa jamaa wanajua kutumia chakula, maana wakila chakula kukitumia wanajua. Kwa juu ya bati huko, kama unakaa mji wenye shida ya maji, usije kuwa mvua inanyesha unaenda kukinga maji utakula hasara. Unaona bwana, hao ni njiwa na wanapenda usafi. Na pia njiwa haishi katika nyumba inayopenda migogoro. Ukiona nyumba kila ukifuga njiwa wanaondoka, jua nyumba yako ni chafu. Kama sio ushirikina, migogoro imezidi, kelele. Njiwa hapatani na hivyo vitu. Njiwa anapenda upendo. Wabillahi taufik. Niite Chief, alama ya kujumlisha 255 784 638989. Wabillahi taufik. Salamu alaykum.